Bwana Yesu asifiwe. Leo tena Mungu ametupa nafasi nyingine kwenda kwenye somo la 10. Ndugu yangu, ili somo la 10 naenda kuongea jinsi ya kuifahamu sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Mtu ambaye ni mtu wa Mungu, ili aweze kuwa vizuri, lazima awe na uwezo wa kusikia sauti kuu tatu. Lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu uijue, sauti ya shetani uijue, na sauti yako mwenyewe uijue. Kwa nini ni muhimu kujua haya? Kuna watu wengi sana wamekwenda motoni kwa sababu wengine walisikia sauti za shetani wakasema ni Mungu. Wengine wakasikia sauti ya Mungu hawakujua kuwa ni sauti ya Mungu, wakafikiri ni shetani. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima aelewe sauti zote hizi tatu ili apate kuzitambua vizuri. Kuna mambo sasa ambayo anapaswa kujifunza aweze kuyaelewa. Kwa hiyo hili ni somo ambalo lina uzuri kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu katika maisha yetu sisi tunahitaji kuwa ni watu wa kusikia, kwa sababu Mungu wetu lazima tumsikie na adui yetu tunapaswa kumsikia ili tuweze kumjua kwamba ni yeye. Sasa tufuatane pamoja ili tuweze kujifunza somo hili. Basi namwalika Roho Mtakatifu na Mungu wa mbinguni atakubariki sana sana sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, asante Mungu kwa siku nyingine ambayo Mungu umetupatia mpaka leo tena tupo Bwana kwenye somo la 10. Baba, karibu sasa kwa Roho wako Mtakatifu upate Bwana kusema na watu wako. Fungua Bwana masikio ya kiroho ili Mungu sasa tupate kusikia kama tunavyokwenda kujifunza kwa habari ya kusikia sauti yako na kuijua vile vile sauti ya shetani. Asante Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Baba, omba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi bila kupoteza muda, tunakwenda leo kujifunza somo lenye kichwa kinachosema jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Hapa lazima mtu wa Mungu uweze kuelewa kwamba ili uweze kufanya mambo mazuri, ili uweze kumpendeza Mungu na ili uweze kufanya mambo ambayo yana uzuri usiokuwa wa kawaida na hatimaye siku moja uweze kumuona Mungu na uonane naye na uishi naye, lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti tatu. Sauti namba 1 ni sauti ya Mungu. Sauti namba 2 ni sauti ya shetani. Alafu sauti namba 3 ni sauti yako mwenyewe. Katika namna ya kusikia sauti hizi kwa ufasaha, sio tu mada umezisikia tu, hapana, bali kuzisikia kwa ufasaha na kuzielewa. Hapo utaweza kuwa na maamuzi mazuri ya kufanya, kwa sababu wengi wamekuwa wakimtii shetani wakifikiri wanamtii Mungu, na wengi wamekuwa wakimwasi Mungu wakifikiri wanampendeza Mungu. Sasa sikiliza kwa makini. Watu wa Mungu huwa tunaishi kwa kutegemea sana kusikia, kwa sababu tunakumbuka katika somo ile la somo la 9 niliwafundisha kwamba Yesu wakati anakutana na shetani, Yesu alimshinda shetani kwa neno, akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yako. Shetani akiongea hiki, Yesu anasema imeandikwa. Sasa tunakuja kuona kumbe neno la Mungu lina sehemu kubwa sana, hasa neno huwa hatuwezi kulila kwa kutafuna kwa meno, huwa linakuja kwa njia ya kusikia. Na ndio maana sasa, hebu angalia Warumi, tuanze hapa. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Sasa uwe makini sana, usikilize vizuri na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Kumbe imani yoyote chanzo chake lazima kianzie kusikia. Ukiona watu ambao waliokwenda kumwabudu shetani, kwanza walisikia kwamba kuna mababu zetu zamani walipokwenda kwenye kibuyu fulani, kwenye mti fulani wa mbuyu, walipopeleka shida zao, mizimu ya mababu ilikuja kuwajibu. Watu wanasikia, eh? Wazee wanakaa vikao wanaongea, familia inasikia. Katika kusikia mtu anajaribu. Watu wengi ambao waliokwenda kujiuza walisikia kwamba ukijiuza kuna hela utapata, kuna hiki na kile, walisikia. Ukijaribu kuangalia hata vijana wengi wanaoharibiwa, wanaorubuniwa, wengi wamesikia. Kwa hiyo kusikia Kunafanya mtu aweze kubadilishiwa mambo au akafanya vitu ambavyo huenda hakupaswa kuvifanya au alipaswa kuvifanya lakini amevifanya tofauti. Ndio maana maneno ni mengi. Kwa hiyo kusikia tunakuja kuona ni eneo ambalo limetawala maisha ya mwanadamu, kwa sababu katika milango mitano ya fahamu, katika kuonja, kunusa, kuhisi, kuona, mambo mengi ambayo yapo katika kuonja pia tunahitaji kutumia viungo hivi ambavyo Mungu ametuwekea. Kwa hiyo katika kiungo cha kusikia tunasikia rohoni na tunasikia mwilini pia. Sasa hapa kwenye kusikia hapa lazima watu uweze kujua kwamba Mungu ambaye aliyetuumba tunapaswa kumsikia, akiongea tumsikie ili tuweze kujua mapenzi yake ni nini. Na shetani ambaye ni adui yetu akiongea tumjue, tusikie kwamba anataka kutuharibu kupitia maneno gani. Ehe, hata wewe mwenyewe unapoongea ujue, kwa sababu wako watu wamekuwa wakimsingizia Mungu. Mungu ameniambia, kumbe ni yeye kajiambia. Mwingine anasema Mungu ameniambia, kumbe ni sauti yake ndio imemwambia. Sasa lazima uweze kuelewa ili usije kuangukia kwenye hukumu katika jina la Yesu. Sasa tutaanza kwanza kuangalia jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Ndugu yangu, naomba nikueleze ziko njia mbalimbali za mtu kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Nitaanza sauti ya Mungu kwanza, alafu nitafuatia sauti ya shetani na nitamalizia sauti yako wewe mwenyewe. Sauti ya Mungu unaweza ukaisikia katika mazingira mbalimbali. Mfano, kitu namba moja ambacho ukikisikia hiyo ni sauti ya Mungu kweli kweli, ni neno la Mungu. Angalia vizuri katika Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 27. Yohana 10:27, maandiko hapa yanasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, ha? Nami nawajua nao wanifuata. Hebu angalia, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Sauti ya Mungu namba moja ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuna wengine unakutaka wanasema mimi waga sisikii sauti ya Mungu. Hujajua tu kwamba hata Biblia hii ni sauti ya Mungu. Haya maandiko yaliandikwa kwa kuwa ni Mungu aliongea, watu wakaandika kile ambacho Mungu amekiongea. Kwa hiyo neno la Mungu, Biblia, ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unahubiriwa kama hapa na kuhubiri, hiyo hapo unasikia sauti ya Mungu. Ndio maana nakwambia haya ni maneno ya Mungu. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa ni mtumishi wa Mungu tu mzuri mkubwa, alikuwa ni Samueli. Samueli alikuwa bado hajaijua sauti ya Mungu. Ilipotokea Mungu amekuja kumuita Samueli, alikuwa hajui. Sasa sauti namba moja tumeona hapa, Mungu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu nami nawajua. Unapokuta unahubiri neno, watu wanalielewa, watu wanalipokea, hao ni kondoo wa Mungu kweli, maanake wameisikia kile ambacho Mungu amekiongea, iwe kupitia kwa vinywa vya watumishi wa Mungu au wamesoma wao wenyewe, ukatii, maanake wewe ni kondoo, umeisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya Mungu namba moja inakuja kupitia Biblia. Vile vile sauti ya Mungu tena nyingine huwa inakuja, inaweza ikaja pia kwa njia ya ndoto. Naomba unisikilize vizuri. Japo kwenye ndoto kuna watu wamekuwa wakitokewa na mamizimu, wanakuwa nafikiri ni sauti ya Mungu. Naomba leo nitakufundisha ili Mungu akija kwenye ndoto utajua huyu ni Mungu, na akija shetani utajua huyu ni shetani. Ndio maana leo nataka nikufundishe, nitakwambia kwa sababu hizi njia zote unazozisikia, na shetani anaweza kaja kupitia njia hizi, japo utamgundua hata kama akitumia neno. Kwa mfano, kule Marekani wanaofungisha ndoa za jinsia moja wanatumiaga Biblia. Wanachukua andiko, wanasema kwamba Mungu alisema atakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa wanasema hivi, mtu wa kufanana naye si mwanamke mwenzio bwana, mwanaume hana matiti, mwanamke mwenzio ndio anafanana naye. Wanafunga hizo ndoa, kumbe wamejidanganya. Kwa hiyo unakuta mtu katumia neno la Mungu lakini kaligeuza. Hasa hao ni watu wanaopindisha maneno ya Mungu, lazima uweze kujua. Sasa katika njia ambayo nimekuambia kwamba Mungu anaweza kaja katika ndoto. Kwanza Mungu atakapokuja katika ndoto, kwanza utaelewa. Utaona Samueli kuna mambo alikuwa haelewi Mungu alipokuwa anakuja kuongea na yeye kwa njia ya ndoto. Samueli wa kwanza ile sura ya 3, Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari sasa wa 11. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Umeona? Kumbe kwa kuwa neno la Mungu lilikuwa ni adimu, mafunuo ya wazi yalikuwa hayapo. Kwa neno la Mungu lilikuwa ni adimu. Ndio maana naambiwa neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Maana haikuwepo neno kamili la Mungu kipindi kile. Kwa hiyo ikabidi Mungu sasa aanze kutumia njia nyingine ya ndoto. Angalia, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Maanake alikuwa bado hajamwacha Mungu. Kumbukeni baadaye Eli, Mungu alikuja kamlani kwa sababu watoto wake Eli walifanya uasherati kwenye mlango wa kanisa. Hatimaye Mungu akasema dhambi waliofanya haitakuja kutakasika hata kwa sadaka. Hiyo ni somo jingine, tuendelee kwanza. Na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli. Angalia hapa, Mungu anamwita Samueli, naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Yaani Samueli alikuwa kilala, Mungu anamuita. Anasema unaniita wewe nani? Anakwenda kwa Eli, anafikiri Eli ndio kamuita, kumbe hajaitwa na Eli, ameitwa na Mungu. Hapa Samuel alikuwa bado haijui sauti ya Mungu. Ni kama wewe, Mungu amekuita sana na hujajua bado kwamba ni Mungu. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Unaona, neno la Mungu likiwa halijafunuliwa kwako, sauti ya Mungu hautaisikia. Angalia, Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Maanake Eli alikuwa na uzoefu. Eli alikuwa anajua Mungu anatumia pia njia ya ndoto kuita watu. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako unasikia. Aha. Angalia sasa, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. Hebu angalia kwanza kitu cha kujifunza. Wakati Samueli bado hajajua sauti ya Mungu, Mungu alikuwa asemi naye, anaita tu halafu amenyamaza kimya. Ndivyo ilivyo. Kama hujajua maneno ya Mungu, kama haujajua sauti ya Mungu, Mungu waga haongei. Huwezi kuongea na mtu ambaye hajui unachokiongea. Kwa mfano, wewe unakwenda Ulaya, Uingereza, unakutana na wazungu, unaanza kuwasalimia habari ya asubuhi, sasa wanakuelewa. Unaenda kwa Wafilipino, unaanza kuongea, au unaenda kwa Wafaransa, hawajui Kiswahili, unasema jamani, habari zenu, hawatakuelewa. Huwezi kuongea nao, na Mungu hawezi kuongea na mtu asiyemwelewa. Ndio maana lazima tunawaambia someni sana Biblia. Ukisoma Biblia, Mungu ataongea na wewe. Unaweza ukashangaa ukafungua Biblia, unakuta Mungu anaongea maisha yako kabisa. Mpaka kusema jamani, nimefungua sura tu inanisema mambo yangu. Ndivyo ilivyo, huyo ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakisema hatusikii sauti ya Mungu, kumbe hawajasoma neno, hawajui neno. Kwa hiyo utaona baada ya Samueli kuelekezwa ndipo Mungu akaanza kumwambia. Kwa hiyo na mimi nakuelekeza leo ili Mungu aanze na wewe kukuambia. Huenda kuna vitu vingine Mungu hakusema na wewe kwa sababu bado ulikuwa hauna uwezo wa kumsikia. Leo ukapata kumsikia, upate kupona katika jina la Yesu Kristo. Na utaona katika hii kulala usingizi kwenye ndoto ni njia pia mojawapo Mungu anaitumia sana kuongea na watu. Kwa nini? Mungu huwa anaona tangu asubuhi mpaka jioni watu wako busy na biashara, wako busy na vitu mbalimbali, hawana muda. Mungu anajua katika mazingira ya utulivu ni kwenye ndoto, usingizini usiku. Mungu anaamua kuja kukuonyesha. Kuna watu wengi milango yao ya ndoto hawakuiombea vizuri, imefungwa, hawasikii chochote kutoka kwa Mungu. Hiyo ni hatari. Kama husikii chochote, maanake uharibifu ukija hujui, Mungu akiongea hujui. Wewe unasema kama mwingine sio tagi, ujue una tatizo, lazima ushughulikie. Milango ya ndoto Ni mambo ambayo Mungu alikuwekea ili awe anakupa taarifa za mambo yanayoendelea katika ulimwengu usioujua. Ayubu 33:14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sasa nimewafundisha somo linasema kwamba jinsi ya kusikia sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Hii njia nayo ya ndoto na shetani naye huwaga anaweza kuitumia. Sasa itakutofautishaje kwamba huyu ni Mungu aliyekuja kusema nawe kwa ndoto au ni shetani aliyekuja kusema nawe kwa ndoto? Kuna watu wamekuwa wakipokea maelekezo ya mizimu kwenye ndoto. Mzimu unakuja, umevaa nguo nyeupe, unaongea, mimi ni Bwana Mungu wako, ninaomba uende unitumikie, ili unitumikie nitakupa vifaa vya upako vya kuponya, nitakupa na maji, nenda sehemu fulani ukachukue hiki na kile. Ukiona unapewa maelekezo na mtu kwenye ndoto, ukija kuangalia ni maelekezo yanayokutoa kwenye neno la Mungu, ndugu yangu, kataa sauti hiyo. Wengi wametokewa na mapepo yanavaa sura, yamevaa kanzu, maana yanajuaga kwamba Yesu anavaa kanzu. Ndugu yangu, sikiliza. Ukiuliza wale waabudu shetani ambao umekwisha kumuona shetani live hivi, shetani sio kwamba eti anakujaga na mapembe. Kumbukeni wale walikuwa ni malaika waliokuwa na Mungu mbinguni, wana uwezo wa kuvaa mwili wa mtu mzuri sana, yaani ukakuta ni mtu mzuri kweli kweli. Nilisikia wachawi wengi, shetani huwaga anawaijia kwa sura ya kijana mmoja mzuri sana, halafu anawaambia, wanasemaga mimi na mapembe, wanawadanganya, mimi mbona sina mapembe? Halafu unasemaga mimi ni mchoyo. Kama mimi ni mchoyo, mbona Freemason nimewapa pesa? Si mnaona mna magari, mna hela, si mnaona? Kwa hiyo wengi wanafikiri tunaambiwa ibilisi na mapembe, mbona yuko hivi? Kwa hiyo shetani anaweza kavaa mwili wa mtu mzuri tu na akakujia kwenye ndoto. Atakachokuwa nakwambia ili ujue huyu ni shetani, utakuta kinakutoa kwenye neno. Kuna watu wameambiwa waende makaburini wakafanya ibada kule, kwamba hiyo ibada ndio watakuwa na nguvu za kuponya wagonjwa. Kumbe ile kwenda makaburini wanamtii shetani. Watumishi wengi walianzaga vizuri, ila wengi baada ya kuchukua maono na ndoto pasipo kuyachuja wakajikuta wanamsikia shetani. Na watu wengine wamekuwa wakitokewa na ndugu zao waliokufa. Wengi wanasema ndugu aliyekufa hawezi tena kuja kwenye ndoto. Ndugu yangu nisikilize, nakwambia sasa, ndugu aliyekufa ana uwezo kabisa akaja kwenye ndoto. Wengi tunapenda kutumia ile andiko la Mhubiri, Mhubiri ile sura ya 9, unisikilize leo. Mhubiri ile sura ya 9 na ule mstari wa 5. Mhubiri 9:5, maandiko hapa yanasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kumbukumbu lao linasahauliwa hapa duniani, ila ulimwengu wa roho wanaelewa. Unaweza kukuta huyo mtu hajafa, amechukuliwa tu na wachawi. Ninyi mmezika kitu kingine. Yule mtu anakuja kwenye ndoto, jamani nisaidieni, nateseka. Ukiona mtu amekuja kwenye ndoto alishaka kufa, anaomba msaada, anawaambia huku nateseka. Huyo sio wa kukemea, huyo ni wa kuombea, njoo arudi. Wengi wamekuwa wakiwakataa ndugu zao. Unayepaswa kumkemea aje ndugu yako kwenye ndoto aliyekufa, halafu anakuambia mimi ni Mungu wako, au anakupa maelekezo ya kufanya weti ili umpendeze Mungu, fanya hivi. Hapo jue huyo ni shetani. Kwa hiyo wakikujia kwenye ndoto, angalia wanaongea nini, wanachokiongea, je, kinalingana na maandiko au kiko nje ya neno? Wanachokiongea, je, unaona hapa ni mtu anataka msaada au anakupa maelekezo? Akija mtu kwenye ndoto anakupa maelekezo, huyo ni shetani. Yaani maelekezo ya kufanya mambo ya kumkosea Mungu, huyo ni shetani. Sasa kuna watu wamekuwa wakichukua sauti za kishetani wakafikiri wamechukua sauti ya Mungu, hatimaye shetani anakuja kuwaondolea mahali pao. Kuna wengi wameondolewa kwenye nafasi zao za utumishi baada ya shetani kuja kwenye ndoto na hawakujua kama ni shetani, wakamtii shetani akawaondolea vitu vyao. Katika Ayubu ile sura ya 36 na ule mstari wa 20.
Ayubu 36:20, maandiko hapa yanasema, usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Usiku ni mazingira ambayo watu wanakatwa, wanaondolewa kwenye nafasi zao. Kuna wengi wanaibia watu wakiwa wamelala usingizi. Kama wewe unaela bila kuomba, shetani anaweza kukuibia vitu vyako, au akakupa maelekezo unafikiri ni ya Mungu, kayatii, akakuibia vitu vyako, akakuondolea kwenye nafasi yako. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu wa Mungu mzuri, sauti ya Mungu isikie na sauti ya shetani. Shetani pia sana sana huwa anapenda kuongea kwa kupitia ufahamu wa watu, mawazo. Hiyo ni njia nyingine ambayo shetani huwa anapenda sana kuitumia. Linakuja wazo linalokuambia, kwani wewe hivi huoni una njaa? Hivi ukifanya hivi, labda ukienda kujiuza utapata fedha. Kwani si mara moja tu? Kwani nani anayekuona? Au unasikia upo kwenye kitengo fulani unaambiwa, bwana pokea tu rushwa, kwani si mara moja utatubu. Hiyo ni sauti ya shetani. Tena wengine wanasema danganya tu, huo ni uongo mtakatifu, haina shida. Danganya tu, si utatubu, danganya. Huyo ni shetani. Kwenye mawazo anakuja. Wengi wamekuwa wakijiwa na vitu hivyo, alafu wakifikiri kama ni mambo ya kawaida. Yaani mtu aliyeokoka anatembea na Mungu na anatembea na shetani pia. Shetani sawa, anaweza asiwe ndani yako, ila akawa yuko nje na wewe. Yoshua alipokuwa na mavazi machafu, shetani alikuwa yuko nje akishindana na Yoshua. Ndio maana mtu yeyote, hata kama unasema una Yesu, utakuwa unasikia vishawishi vinakujia. Vile vishawishi ni shetani, maanake yupo karibu, hayuko mbali. Ikiwa Yesu mwenyewe ni Mungu alijaribiwa na shetani, je wewe? Kwa hiyo lazima uwe makini kwa sauti inayokuwa inakujia kwenye masikio. Kuna kijana mmoja alisikia sauti inaongea kabisa angani, chukua vyeti vyako vyote kavichome moto, kuwa na mavyeti na vitambulisho ni kiburi. Eta akachukua kweli, anataka achome moto. Mdogo kwa bahati nzuri anakutana na mtumishi wa Mungu, anamwambia wewe, huyo ni sauti ya shetani. Eti wewe mtumishi, hii sauti imenijia, lakini sasa hivi inaniambia vizuri. Ah, kama inaongea vizuri, kemea, huyo ni shetani. Wengi wameharibika. Masauti haya. Oh, nasikia sauti roho ananiambia. Wewe unajuaje kama ni roho wa Mungu huyo? Na mapepo ni maroho. Yanaweza yakaongea. Unasikia mtu anakuambia roho ameniambia niende kule nikafanye hiki na kile. Unakuta mtu anakwenda kufanya kitu cha ovyo. Yule sio roho. Ni shetani aliyeongea ili akutendeshe dhambi na Mungu wako. Kwa wengi kanisa limeangushwa kwa masauti. Masauti. Ndio maana kama ni mtu wa Mungu usipende kuongozwa na masauti, penda kuongozwa na neno. Neno haitakudanganya. Kwenye sauti, ndugu yangu, shetani anaweza akaja. Ziko sauti za namna nyingi, maandiko yanasema. Kwa hiyo mwingine unasikia, unampa mtu neno la Mungu linasema kuvaa mawigi ni dhambi. Ah, wewe mimi shaka sikia sauti shaka niambia kuvaa wigi sio dhambi. Wewe hiyo sauti yako inazidi neno la Mungu. Kwa hiyo alafu kuna watu wengine sasa ni sauti zao. Yaani mtu anajua hajaomba, anajua Mungu hajasema naye kabisa, ni moyo wake tu mtu mwenyewe anasema Mungu ameniambia, kumbe Mungu hata hajasema, ni moyo. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuelewa kwamba hapa ni mimi nayeongea, alafu hapa ni Mungu anayeongea, alafu hapa ni shetani anayeongea. Njia ambazo shetani anatumia ni hizo, na ni njia nyingi sana. Ibilisi akiongea utajua atakutoa kwenye neno. Ujue huyo ni shetani. Anaweza akatumia baadhi ya wachungaji, anaweza akatumia baadhi ya ndugu, akatumia mtu mwingine yeyote, ili akawa ni shetani kabisa aliyeshika kile kinywa na akaongea, au mama yako mzazi. Shetani haogopi kutumia hata ndugu zako ili uweze kuamini haraka, anatumia watu unaowaamini, lakini pima kile wanachokwambia kinaendana na neno, maana neno ndio sauti ya Mungu namba moja. Sauti ya shetani inaitwa ni sauti ya mgeni, sawa sawa na kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Yaani kondoo hawasikii sauti ya wageni. Maanake mchungaji anayewachunga watajua sauti yake, na Yesu ndio mchungaji wetu. Sauti ya shetani tutaikimbia. Sasa sisi hapa lazima tuijue sauti ya shetani. Ukishaijua huwezi kuifuata. Walioifuata ni wale ambao hawakuijua kwamba hii ni sauti ya shetani. Mtu anakwambia nimesikia sauti inaniambia nijichue, nasikia sauti inaniambia kabisa, yani nikalale na yule mke mara moja tu. Huyo ni shetani. Usilipe zaka. Kwani ndugu yangu, siku moja tu hivyo nafikiri Mungu anaona yote haya. Hivyo sauti na kujaga ndani.
Au unaona maono kabisa fulani, lazima uwe ni mzoefu wa Biblia ili uweze kulinganisha unachokiona na unachokisikia. Yaani kipimo kikubwa ni Biblia. Neno la Mungu ndio kipimo kikuu. Kila sauti itakayokuja, ndoto itakayokuja, iulinganishe hapa, utaangalia, utajua. Kwa wengi wamekuwa kidumbukia, wakisikia tu kachinje ng'ombe, anaota ndoto kachinje ng'ombe kwenye msitu, fanya hivi, halafu jenge nyumba ya Mungu, hao wanaenda. Kumbe hawakujua kwamba ni shetani. Na baadaye Mungu atawakana, atawaambia sikuwa mimi, mmedanganywa, mlimtii shetani. Kwa hiyo lazima uwe makini. Kwa hiyo Mungu amemwachia mwanadamu nafasi ya kuwaza mwenyewe. Wakati Adamu na Hawa wanakwenda kumtii shetani, walikuwa na mawazo yao wenyewe pale ya kuwaza, lakini Mungu alituambia tusifanye hivi. Lakini waliacha mawazo waliopaswa kuwaza mema, wakawaza vya shetani. Kwa hiyo pale walimtii shetani kwa mawazo yao wenyewe, maana walikuwa wameshakatazwa. Kwa hiyo unaweza ukawaza kitu na akawa sio Mungu. Ukishaona umewaza kitu umeona hakipo sawa na maandiko, usitake kumsingizia Mungu, utahukumiwa. Wengi utasikia Bwana wa majeshi asema, kumbe ni yeye mwenyewe ndiye anayeongea huyo mtu, hata sio Bwana wa majeshi, sio Bwana wa majeshi. Kwa hiyo naamini siku shetani akikujia utajua. Mpaka hapo naamini kabisa umeelewa mawazo. Warumi ile sura ya 2 na ule mstari wa 14, Warumi 2:14, maandiko hapa yanasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Angalia mawazo yao yenyewe kwa yenyewe. Kumbe mtu ana mawazo yake, hapo ni shetani yupo hapo, hapo ibilisi hapo hayupo, ni mawazo yako mwenyewe. Kwa hiyo kuna dhambi zingine Mungu atakwambia haya yalikuwa ni mawazo yako mwenyewe. Ndio maana uamuzi ni wa kwako mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ni lazima kuwa makini kuweza kusikiliza vitu hivi. Kwa hiyo ili uweze kuwa ni mtu mzuri, usikie sauti hizi, na hasa manabii wengi wa uongo wengi. Sauti nyingi anazosikia sio sauti za Mungu. Ndugu yangu, katika karama yenye vita, huduma ya unabii, ni vyepesi kuingia kwenye mtego wa shetani. Kwa mfano, una mke umegombana naye, unaweza ukasikia sauti ya shetani kabisa ukafikiri ni Mungu. Ndio maana kama unajua kuna watu umevurugana nao, usitabiri. Unaweza ukatoa vitu vya kishetani kabisa, kwani Mungu hakai mahali penye machafuko. Ni mpaka tu watu waliotubu na kufanya matengenezo, hapo ndipo Mungu anakaa na kuweka mambo yake. Kwa hiyo kuweni makini, kanisa limeingia kwenye hatari baada ya kuwa watu wamechanganya masauti haya. Hawakujua shetani akiongea, hawakujua wala hawakupima. Lazima uwe ni mtu wa kupima. Mpaka hapo umejifunza nini? Tukutane kwenye somo la 11. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu. Naamini Bwana kwa sehemu watoto wako wameelewa sauti hizi tatu. Asante Bwana kwa sababu naamini hakuna yeyote ambaye atakayeweza kudumbukia katika kuharibika. Bwana, nakutukuza kwa sababu utatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen.